Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo Anna Msola amesema kuwa baada ya kuondokana na matumizi ya makabrasha wakati wa kujadili vikao vya baraza na kuhamia kwenye mfumo wa vishikwambi, gharama za uendeshaji zimepungua huku ufanisi ukiongezeka.
Hili sasa hivi tunatumia vishikwambi. Ufanisi ni mkubwa sana. Kwanza tumepunguza gharama za kutumia makaratasi, wino, lakini vyombo vya usafiri kupeleka makabrasha kwa waheshimiwa madiwani kwa zile siku ambazo ziko kisheria kwamba wanatakiwa kupata. Lakini utaona muda sasa wa majadiliano kwenye baraza umekuwa mfupi kuliko ilivyokuwa inakuwa zamani, kwa sababu wanakuwa tayari wamevipitia kwa wakati, lakini wamekuwa na muda pia mrefu wa kuona wanaweza kuchangia kitu gani kuhusiana na makabrasha wanayoyapata, na hususani kwenye makabrasha ambayo tulikuwa tunaletewa kwa ajili ya baraza, hata kwenye kamati ya madiwani wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu baraza letu ni la madiwani wa Chama cha Mapinduzi wote, ilikuwa inatuchukua muda sana kwenye kujadili kabrasha. Lakini sasa hivi vikao vyote tunakwenda kwa wakati, lakini zaidi sana tunawapa wataalamu wetu muda wa kuweza kutoka na kuendelea kuwahudumia wananchi, lakini sisi wenyewe kurudi kwenye maeneo yetu na kuendelea kutoa huduma kwa wananchi wetu.
Je, ni nini madiwani walichojifunza katika ziara ya nchini Rwanda juu ya kulinda amani?
Nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kilolo Justin Nyamoga, kwani yeye ndiye amekuwa chanzo cha ziara ya waheshimiwa madiwani 10 kwenda Rwanda kwa ajili ya kujifunza. Rwanda tumekuta wana mkakati wa usafi. Ndio maana sisi leo tumeweka tamko kwamba tutakuwa na mashindano ya usafi kwenye kata zetu zote. Lakini mtaona mara tu baada ya ile timu kurudi, eneo letu limeimarika zaidi usafi kuliko siku za nyuma. Lakini zaidi sana, pamoja na kuangalia shughuli hiyo ya umeme tu, tulitembelea eneo la makumbusho ya mauaji ya kimbari. Tulichojifunza kule, tuendelee kuishika amani. Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anapohubiri amani, tumuunge mkono, tudumishe amani. Wenzetu ile vita iliwaathiri na wametupa ushuhuda kwamba walichofanya walimuomba sana Mungu, vita ile iliisha. Lakini pamoja na hiyo wakaamua kusamehe yeyote aliyehusika na yale mauaji. Haya wamezungumza wananchi wa kawaida kule vijijini tulikokwenda, lakini wameongea wakitoa machozi na kwamba hawatalipa kisasi, wanaendelea kumuomba Mungu nchi yao iwe na amani. Kwa hiyo nitoe wito kwetu wa Tanzania, hususan Kilolo, tudumishe amani. Adha ile tuliyoiona kwenye makumbusho ya vita ya Kigali ya mwaka 94 inaumiza sana. Watoto wadogo waliuawa, wajawazito waliuawa, makanisa yalichomwa, lakini imeacha walemavu ambao tumewakuta kwa sasa umri wao ni mkubwa, wanahangaika kuishi. Kwa hiyo tudumishe amani, ni wito wangu, lakini niombe pia makanisa yote, madhehebu yote, tuhubiri amani.
Peres Magiri ni mkuu wa wilaya ya Kilolo, anasemaje juu ya upotevu wa mapato?
Kingine ni kuhusu ukusanyaji wa mapato. Napenda kukupongeza sana Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa madiwani na watendaji wote wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji kwa kuweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 4.1 sawa na asilimia 88.1 ya makusanyo ya mapato ya ndani kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Kuhusu upotevu wa mapato katika vyanzo mbalimbali, nichukue nafasi hii kuelekeza kwamba tutoe ushirikiano, kwa sababu kwenye hii taarifa inaonyesha kupitia vyanzo mbalimbali kuna upotevu wa zaidi ya shilingi milioni 175, ikiwemo pia zile ambazo ziko kwenye POS. Sasa kuna maelekezo ya serikali hapa kwamba hawa watu, huyu TAKUKURU DBC anajua kwamba hao wanatakiwa wapelekwe wapi?
Mahakamani.
Mahakamani. Kwa hiyo mtampa ushirikiano.
Wale wote wanaohusika ili wapelekwe wapi? Mahakamani. Kwa hiyo hilo nilitaka kuliweka hivyo katika swala zima hili. Lakini kwenye maeneo yetu ambayo kuna vizuizi, tunatakiwa tuweke hizi kamera. Tunatakiwa kuweka kamera. Tumeshaweka pale Ndiwili, lakini na maeneo mengine nadhani kule Rwambuyuni kwenye mageti haya. Hayo ni maelekezo na ni maagizo ambayo yalipitishwa kwenye kikao cha kamati ya usalama ya mkoa ili kuzuia upotevu na uvujaji wa mapato.
Friday Simbaya, Global TV, Kilolo.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000, ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yani 0748 400 400.